Imeingia? Mashabiki wa Simba Arusha, asubuhi na mapema kumekucha, tayari mmekwisha kufika hapa katika viunga vya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Nini matumaini yao yenu kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufikisha siku ya leo, siku ya jambo letu ambalo tulikuwa tumelipanga na tulikuwa tumelipania. Kwa hiyo matarajio yetu na matumaini yetu kikubwa, tumefika asubuhi na mapema kwa ajili ya kuchukua pointi 3 na magoli mengi. Yaani hicho ndio kitu ambacho ni muhimu, ndio maana unaona wana Simba wote hapa sasa hivi wako mbio mbio wanakuja hapa kwa ajili ya pointi 3 na magoli mengi. Yaani sio pointi 3, pointi 3 na magoli mengi. Nadhani hata jana kule juu nilikuambia kwamba hapa ni magoli matatu, pointi 3 na magoli ya kutosha. Kwa hiyo wana Simba wote popote walipo, kama wanatuona wanatusikiliza, waje kwa wingi, tufurike hapa uwanjani. KMC wanapotea.
Sio wanapotea wapi wakati wao wanaonekana kama wanawakamia sana
KMC wanaonekana kama wanatukamia sana, lakini ni da huko sio huko. KMC kama kukamia wanakamia huko da sio huko. Kwa huko hapa watoboi. Kwa hiyo hii hapo wameingia geto la wauni, hii imekula kwao.
kwa watoboi. Labda tuambie kama shabiki, kuna wachezaji wamerejea, miongoni mwa wachezaji ambao wanarejea kwenye mchezo huu, kama mwalimu atawapendeza atakwenda kumtumia Chama. Amerejea Chama. Kwa upande wako unajisikiaje na wale wengine ambao pia wametoka kwenye majeraha?
Hiyo sio kwa mimi na kwa kila shabiki wa mpira wa Tanzania na Simba kwa ujumla. Hakuna mtu asiyependa Chama awepo uwanjani. Kwa hiyo kuwepo kwa Chama hiyo ndio KMC ndio balaa lao linaanzia hapo, kwa sababu Chama anajulikana uwezo wake, ukubwa wake na uzito wake. Na hii si mimi, yani kwangu mimi ukiniuliza Tanzania sijawahi kuona namba 10 mwenye uwezo na ufundi mwingi kama Chama.
Wewe bwana wewe. Hata upande wa pili.
Huo ni ukweli. Hakuna. Hiyo ni hadithi. Ndio maana wewe jiulize, anakuja Aziz Ki anafananishwa na Chama, anakuja Pacome anafananishwa na Kama. Watamleta mwingine watamfananisha na Mwamba yule, kwa sababu
Sio kwamba kina Aziz Ki wanamfananisha na Chama, watu wanasema Aziz Ki yuko juu.
hawezi kuwa juu, kwa sababu angekuwa juu asingemfananisha, angemfananisha na mwingine aliyekuwa juu, lakini wao wanamfananisha na mtu aliyekuwa juu zaidi. Yaani Aziz Ki wanataka kumkuza kwa ajili ya Chama. Yaani wanamtengenezea jina la kukua kupitia Chama, lakini hawezi kufikia yule mwamba.
Umemsikia anachosema kuhusu Chama na Aziz Ki lakini?
Yeah, nimsikia anachokisema. Unajua Yanga wanamsajili Yanga wanamsajili Chama kila mwaka ujue. Mpaka mwaka huu Yanga wanamtaka.
Hii kila mwaka.
Kila mwaka Chama ndio ndio ninavyokuambia yani, kila mwaka Yanga wanamsajili Chama.
Sasa mbona anasajiliwa anabaki huku huku Msimbazi?
Kila mwaka. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia wao wanadai kwamba Chama anataka kumchukua msimu huu. Wao tunawaambia kabisa waje mezani wamchukue kama wanamtaka Chama.
Kwamba akiondoka nyinyi lolote na lile.
Akuondoka Chama sio shida. Ushaelewa? Cha msingi waje tuzungumze kwa sababu ana mkataba, msimu bado hujaisha ujue. Msimu ukiisha ndio utajua yeye kama yeye, lakini Chama tunajua sisi mchezaji wetu sisi bado tunaye mpaka sasa hivi, na ndio maana kutoka injury bado tuko naye mpaka hapa Sheikh Amri Abeid. Na leo atakuchafua vibaya hamna nakwambia.
Lakini kama ikitokea akiondoka,
Sidhani kutoka maana viongozi nisikilize, viongozi kama tukubaliana kwamba sisi tunatamani Chama aondoke, sawa. Ila viongozi kama nataka Chama abaki atabaki vile vile. Lakini sisi tunaamini 100% kwamba Chama sio rahisi kuondoka Simba. Ushaelewa?
Na pia hata anaweza akawa anaondoka, lakini Chama hata kuondoka kwake hawezi cheza Yanga.
Hawezi Yanga maisha.
Sio daraja la Yanga. Hiyo inajulikana. Yanga yani Chama sio daraja la Yanga. Hiyo wenyewe wanaelewa.
Kwamba Yanga haina hadhi ya kuwa na mchezaji kama Chama.
Na hapana, Yanga haiwezi kuwa na mchezaji mwenye magoli karibia 19 kwenye CAF Champions League, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Natoka wapi wewe?
Hawana huyo mchezaji. Haiwezekani, hawezi kuwa na, hawawezi na
Wanaenda kule upande wa pili.
Klasi ya Chama hamna pale.
yani Chama kwanza Chama kuondoka kwake mpaka sisi tutake. Yani sisi ndio wenye maamuzi kwamba wakati huu baba ulipotusaidia panatosha, tunakuacha, lakini kwa sasa hivi bado Chama tunamhitaji, tutabaki naye.
Tumwache.
Bado tuna kama miaka miwili mitatu ya kumtumia tummalize. Au tukishamaliza tukiamua sasa tunaweza kuwapa kama tulivyo hapa Mkude. Tumemnyonya miaka 10 na tukamwambia baba sasa mzigo uchukueni, kapi hilo hapo.
Nendeni.
Lakini si anawasumbua pia huyo huyo.
Hawezi kutusumbua sisi.
Ah bwana.
Hawezi kutusumbua.
Kwa hiyo matumaini yako ni kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wataonyesha kiwango bora hii leo hapa ni Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka, Ladack Chasambi, Edwin Balua. Hiyo ngoma yani nakwambiaje? Leo Jose Luis Miquissone Konde Boy.
Watoto wale mwandishi, wale watoto wale.
Kwanza wakumbuke mara ya mwisho Simba kutua hapa.
Ushaelewa? Wale watoto.
Alicheza na Kosi, Kosi alikula goli 7 mara ya mwisho hapa hivi. Sheikh Amri Abeid Kaluta. Kosi alikula 7. Sasa leo baada ya 7 tunaongeza 9. Zile goli za Azam zile si 5.
Tisa nani anafunga?
Azam asiana goli 5 juu. Tunazifuta tunamuongezea 4. Tumdai yeye. Tujue anafuta afuti.
Amini nakwambia mwandishi.
Maana yake kama hii leo ndo vita ya nafasi ya pili ndo mmeikazania kweli kweli.
Ndio iko hivyo.
Hii ndo tunafanya kama Man City alichofanya kwa Spurs. Amemaliza mechi yake ile na Spurs, hapo mechi ya mwisho anaenda kurelax. Kwa hiyo leo tunamaliza, Azam tumpe mzigo. Mzigo wapo utawezana nao.
Wakati mnacheza pale Chamazi na KMC, kuna mtu anaitwa Waziri kule KMC aliwasumbua sana magolikipa pamoja na mabeki. Amefanya mazoezi jana na msemaji wao amesema yupo na leo ugomvi wake haujaisha. Amulie hilo.
Hatumhofii Waziri kwa sababu ni mchezaji wa kawaida sana. Sisi tumekutana na wachezaji wakubwa sana ndugu yangu. Yaani huwezi kuwa na beki kama Shemaloni ambaye anapambana na wakina huko sijui Mohamed El Shehati eti amuwaze Waziri Junior. Mtu aliyetoka huko sijui ni wapi kwa hata kusikojulikana. Kitu ambacho hakiwezekani bro.
Kama mlimshindwa pale Chamazi mtamweza hapa?
Hatujamshindwa. Ile ilitokea tu kama goli la pili hivi kama sikosei. Ilikuwa tu mpira kama rebound, goalkeeper alidaka, bahati mbaya mpira ukateleza akafunga. Sio kwamba ni uwezo. Wajua kuna goli unaweza ukalifunga, sio kwamba una uwezo, ukalifunga kwa bahati mbaya. Kuna goli hata mimi mwingine sijacheza mpira kwa kiwango hicho, lakini naweza nikakutana nalo hapo nikafunga, sio kwamba ni uwezo. Limekukuta hapo zinaweka tu kama ile zilimkuta. Sio kwamba ni uwezo. Kuna mtu anaonyesha uwezo, unajua kweli huyu ni mtu. Lakini kwa Waziri Junior si hatuwezi, yani kwanza ni mchezaji ambaye hata utumwazi. Kwanza hata tumjui, yani hata hebu muulize jamani mashabiki wa Simba, kuna mtu anamjua Waziri hapa kweli?
Mjui Waziri? Mnamkataa tena?
Sasa wewe kuna mchezaji duniani anaitwa Waziri umemwona wapi sasa? Mawaziri huko wako bungeni huko, waziri ni nani huyo bwana? Mawaziri wako bungeni huko bwana.
Jamani, mimi nitakutafuta baadaye.
Tutakutana.
Tumalize. Tuambie, wanasema mpira lolote linaweza kutokea ndani ya dakika 90.
Tutakutana. Haliwezi kutokea leo lakini. Leo yani lolote linaweza kutokea. Mpira una maajabu, mpira una maajabu yanajulikana. Mpira wanasema sijui unadunda sijui nini, lakini leo yani sio kwenye maji, kwenye matope au dundi. Kwa hiyo leo hakuna kusema oh sijui lolote linaweza kutokea. Sisi leo tuna tokeo moja. Pointi 3 magoli mengi. Basi yani sisi leo tuna tokeo moja tu. Pointi 3 magoli mengi. Hiyo tu. Hiyo ishike. Baadaye nitafute. Pointi 3 magoli mengi. Hiyo baadaye nitafute, hiyo ishike.
Asante sana. Kila la heri.
Hamna noma ndugu yangu.
Asante.